Assalamu alaikum warahmatullahi, mtazamaji wa Al Fatah TV. Leo tukiwa katika Ramadhani ya 21, tupo hapa katika makao makuu ya kikosi cha KVZ, ambapo leo mkuu wa kikosi cha KVZ Luteni Kanali Saidi Shamuhuna amewafutarisha jumuiya za kulelea watoto yatima, jumuiya ya Mahfudh Foundation pamoja na Salim Turk Foundation, ambapo imekuwa ni kawaida yake kuwafutarisha watoto yatima kila ifikapo Ramadhani ya 20. Iftari hii iliambatana na dua pamoja na swala ya magharibi. Sasa karibu kumsikiliza Kamanda Shamuhuna akizungumza machache.
Hizi zawadi ambazo tumekusudia kuzitoa hapa ni za aina mbili. Ya kwanza itakuwa ni bahasha ndogo ndogo tu, ambazo hizo watakuja vijana wawili watatu kwa niaba ya wenzao, alafu hapo hapo walipo basi mtawala na wasaidizi wake atapita kuwapatia vijana hao. Lakini zawadi ya pili ndio itakayotolewa haswa na Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa wizara yetu. Zawadi yenyewe ni kubwa kidogo, ambao watapewa walezi wa vijana hawa, ambao kwa niaba, kwa sababu hizo zinazotolewa ni kwa niaba ya jumuiya nzima katika hizi jumuiya mbili. Kwa kawaida KVZ tumeanzisha utaratibu huu toka mwaka 2019 nilipoingia tu mimi kuongoza kikosi hiki, na huwa tunafanya kila inapofika Ramadhani 20. Tumeamua safari hii tufanye mabadiliko kidogo, kwamba safari hii tufutari pamoja na watoto wetu, wajukuu zetu, kwa lengo lile lile la kuona kwamba na wao ni sehemu ya jamii.
Na mgeni rasmi katika iftari hii alikuwa ni Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, na hapa anazungumza.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, mwingi wa rehma na mwenye kurehemu, ambaye ametuwezesha siku ya leo kufika hapa tukiwa wazima wa afya. Ni jambo la kumshukuru sana. Pia nalazimika kumshukuru kamanda wa kikosi cha Volunteer Lieutenant Colonel Shamuhuna kwa kuona ni vyema na faraja ya kunialika mimi ili niwe mgeni rasmi katika ghafla hii fupi ambayo ina tija kubwa sana ndani yake. Kamanda, jambo ulofanya ni jambo kubwa sana, na mimi nikusihi uendelee kulifanya. Miongoni mambo wanaotuhimiza mashehe kwenye kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuswali sana swala za faradhi kwa jama kwa sisi wanaume, lakini vile vile kuswali sana swala za sunna. Jambo jingine ambao anatuhimiza mashehe zetu hawa ni kusoma sana Quran. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Lakini cha tatu wanatuhimiza sana kutoa na kusaidia wale ambao hawako nacho. Kwa hiyo kamanda, jambo ulofanya ni jema sana. Umehisi kuna haja sasa watoto wetu hawa kufutari nao pamoja ili kuwachangamsha, kuwabadilisha mazingira na wasijione wapweke. Ni jambo kubwa sana.
Nao watoto waliohudhuria katika iftari hii walipata nafasi ya kutoa shukrani zao katika kikosi cha KVZ.
Leo hii tunashukuru sana kuja kufutarishwa katika eneo hili. Allah alipe kila la kheri. Allah ajalie akafurahisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Jazakumul khair, min al khair jannatu naim insha Allah.
Kwa jina naitwa Laumi Ramadhan Juma, natokea Maftuhi Foundation chini ya usimamizi wa Bi Fatma, niko Kibele. Asanteni kwa kutufurahisha. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri insha Allah.
Tupo katika kumi la mwisho. Kumi hili ni la kututenga mbali na moto. Hivyo Waislamu wenzangu na waumini mbalimbali pamoja na wapenda kheri, tuendelee kufanya ibada kwa wingi, lakini pia kuendelea kutoa sadaka hususan kwa watoto yatima na wale watu wasiojiweza. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.